Karibuni tena kwenye kipindi chetu cha afya na uzazi. Hivi dokta, ulifikiria nini kuanzisha kipindi cha afya na uzazi?
Kipindi hiki cha afya na uzazi actually, mawazo haya yalikuja kutokana na fani ambayo naifanya. Kwa ujumla ni kwamba unajua nakutana na wagonjwa na hao wagonjwa naokutana nao wanakuwa na taarifa tofauti tofauti ambazo wamepata kutoka kwa watu tofauti. Wengine ni madaktari, wengine watu wa nyumbani. Sasa zile taarifa zinakuwa kama hazina uhalisia. Kwa hiyo nimesema kwamba ni heri sasa nianzishe program hii niweze kutoa ile elimu na kuweza kuhakikisha kwamba watu wanapata ile taarifa sahihi ili wasiweze kupata shida hata wanapoenda kukutana na madaktari wao, ili kuwe kuna wepesi, wasiwe na ile negativity, ile taarifa unayopata inakuwa kama ni taarifa ambayo haiko kama inapotosha kidogo. Kwa hiyo unajikuta watu wanakuja na tension na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nimeamua kuanzisha program hii ili kuweza kuhakikisha kwamba hao watu wanapata taarifa iliyo nzuri.
Okay, kuna kitu kimoja ambacho mimi kinani
Mm.
fanya ni wazi kidogo.
Mm.
Tofauti kati ya afya ya uzazi na tofauti ya afya na uzazi.
Mm. Mm. Yeah. Kwenye upande wa afya na uzazi, hivi ni vitu viwili, maneno mawili yanayozungumzia vitu viwili tofauti. Nikisema afya inamaanisha ni afya kwa ujumla. Inaweza ikawa mwili, upigaji mswaki, jinsi gani ya kujitunza, kuwa msafi na vitu kama hivyo. Lakini nikizungumzia afya ya uzazi inamaanisha ni zaidi masuala ya uzazi. Kwa hiyo nimesema afya na uzazi ili niweze kuangalia maeneo yote mawili, kwamba nisifocus tu kwenye speciality yangu, ila pia niweze kupata nafasi ya kuweza kupata kutoa elimu kuhusu afya ya mambo mengine, sio uzazi peke yake.
Okay.
Yeah.
So kwa leo dokta, umetuandalia kitu gani labda?
Kwa leo nimetaka nizungumzie actually ni umuhimu wa matumizi ya dawa zinaitwa folic acid kabla hujapata ujauzito na baada ya kupata ujauzito ili miezi 3 ya kwanza. Kwa hiyo umuhimu wake ndio nataka tuweze kuzungumzia na watu waweze kupata ile hali ya uelewa zaidi.
Dokta unanitisha folic acid. Acid mimi ninavyojua acid ni kama matindikali huko, sio kama natuua.
Eh.
Na kwa usawa huu naweza kukupelekea, nimekupigia tu missed call tatu nikakuletea acid huko, nikakwambia folic acid ukanywa uka.
Eh. Hapana. Unajua jinsi ilivyo kaakaa unaweza kufikiri kwamba ni ile acid kama ile tindikali.
Sasa acid, ukisikia mkemia acid unajua hatari hapa.
Eh? Eh.
Unaambia taratibu hiyo usije ukainywa eh?
Haiko hivyo, haiko hivyo, haiko hivyo mo. Issue ni kwamba folic acid ni vidonge. Ni vidonge ambavyo vimethibitishwa na vimethibitishwa kabisa kwamba vinaweza vikatumika kwa mtu ambaye anatarajia kupata ujauzito. Kwa hiyo sio ile acid ambayo tumeizoea ya mtaani ile ambayo watu wanaweza kuchomana na vitu kama hivyo. Lakini kwa ujumla wake ni kwamba ni dawa ambazo zinahitajika kwa kiwango kikubwa pale ambapo mtu anafikiria kwenda kupata ule ujauzito, na baada ya hapo akishapata ule ujauzito anatakiwa aweze kuendelea kutumia zile dawa ile miezi 3 ya kwanza, hizo folic acid.
Ah, okay.
Mm, mm,
So kwa nini mnasisitiza sana kwenye hichi kipindi, yani mtu anatumia folic acid?
mm. Yeah. Unajua kusisitiza watu watumie hizi folic acid, mara nyingi tunasema kwamba tafiti ndio kitu ambacho kinachotuongoza sisi madaktari na watu wa afya kuweza kusema kwamba bwana, mnatakiwa kutumia folic acid. Lakini sasa kwa bahati mbaya tunasema kwamba tafiti zinatuelekeza kwamba kuna matatizo ambayo yanajitokeza ambayo watu ambao wanakuwa hawajatumia folic acid wanakuwa wanaweza kuyapata. Sasa zile tafiti zinaonyesha ukitumia folic acid basi hayo matatizo ambayo yanaweza kujitokeza kwa wale watoto ambao wanatengenezwa au wanaumbwa ndani ya mifuko ya mama yao, matatizo hayo yanapungua ukitumia hizo folic acid.
So unaniambia kutokana na mazingira yetu ya Kitanzania kuna haja ya kutumia folic acid?
Tanzania kwa ujumla bado kuna haja ya kutumia folic acid kwa sababu mimi nina marafiki au nina jamaa wa karibu, kwa sababu naposema marafiki ni watu ambao ni wajawazito. Tunasema ujauzito sio ugonjwa, kwa hiyo siwezi nikasema ni wagonjwa, ila naweza nikasema ni marafiki ambao nimewaona kwamba wanapata matatizo, yaani wamezaa watoto ambao wana matatizo. Sasa kitu kimoja ambacho kimenisukuma niweze kufanya hii kuleta hii topic leo ni kwa sababu hiyo. Na kwa upande wa Tanzania bado tunahitaji kutumia hizi folic acid. Tunahitaji kwa kiwango kikubwa, tunahitaji kutumia folic acid. Na naposema tunahitaji kutumia folic acid, unajua mtu huwezi tu ukajiamulia, bwana mimi leo nataka nianze kutumia tu folic acid kwa sababu unanisikia. Kwa hiyo watu kama hawa lazima kwanza waende kwa daktari, alafu baadaye waweze kupewa ule ushauri, wachukuliwe historia, waweze kuambiwa una changamoto, unaweza ukapata changamoto fulani, au pia ukachukuliwa historia ya nyuma kama umeshawahi kupata tatizo, labda mtoto ana tatizo la ubongo au uti wa mgongo. Kwa hiyo historia kama hiyo inamsababisha daktari ambaye amebobea kwenye masuala ya uzazi, basi unajikuta kwamba anakwambia anza folic acid kwanza ili kuhakikisha kwamba unapunguza nafasi ya kuweza kupata mtoto ambaye anaweza akawa ana shida ya ubongo au uti wa mgongo. Kwa hiyo tukiangalia hata data, bahati mbaya sijapata data za hivi karibuni, lakini niliangalia data za Muhimbili ambapo walionyesha kwamba kama asilimia 33 ya watoto wanaozaliwa katika 1000, yani deliveries katika 1000, watoto 33 wanapata matatizo ya changamoto za mfumo wa fahamu, lakini watatu katika 1000 wanapata hizi tunaita neural tube defects. Kwa hiyo bado tunahitaji watatu katika 1000, bado idadi ni kubwa. Kwa hiyo tunahitaji Watanzania, ndugu jamaa na marafiki waweze kujikita kwanza kwenye hizi folic acid kabla hajaingia kwenye ujauzito. Na ukishaingia kwenye ujauzito, kama nilivyosema, ni vyema sana mtu aweze kuendelea nazo, asiache akasema kwamba imeisha. Lakini jingineo ni kwamba sio tu ukitumia folic acid ndo utazuia folic matatizo ya mfumo wa ubongo na uti wa mgongo hauji tu kwa sababu labda mtu ana upungufu wa folic acid. Inaweza ikaja kwa sababu ya mambo mengine, mfano genetic factors, labda kwenye familia kuna matatizo kama hayo. Kwa hiyo pia mtu anaweza kupata kutokana na hilo.
Okay. Sawa sawa. Lakini sasa tunakuja kwenye upande wetu wa mazingira yetu haya ya Kitanzania. Kwa mfano tunajua mambo, kuna kipindi cha Valentine pale watu baada ya miezi 9 tu unajua mambo ni hatari.
Yameiva.
Sasa mtu atakuwa amejipanga vipi kabla ya hapo?
Ni kweli, ni kweli. Unajua kipindi cha sherehe ni kipindi ambacho watu wanatakiwa kuwa waangalifu. Unajua sisi tumeshazoea kwamba pata mimba nenda hospitali. Sasa ukiona kwamba Valentine ina approach, yani ukiona tu kwamba Valentine na vitu kama hivyo, na ukichukulia kama unavyosema mtangazaji, ukichukulia kwamba Valentine tukihusisha kwamba Valentine ya husband and wife, basi ni vyema sana kama unataka kufanya mambo fulani, inabidi uanze kwanza kutumia folic acid kuanzia labda January, kwa sababu lazima utumie miezi 3 kabla bwana. Huwezi ukajikuta tu vup, baada ya hapo mambo yanakuwa yameshamalizika.
Naam.
Unaenda hospitali mambo yameshakuwa tayari. Yaani lazima uandae shamba kwanza. Andaa shamba alafu ndio upande mbegu.
Kwa watu waanze kujipanga sasa hivi, unajua unajipanga, unajua labda nikisema kitu fulani, unajua kuna kitu fulani nitakifanya special, kama ni birthday, ni Valentine Day ile ambayo unajua unatoka special na mtu, kama ni anniversary ni nini, mtu huwa amejipangilia kwa sababu mambo
Umeshajipangilia.
Mambo bam bam ni.
Swali jingine.
Yes, na
Hivi ni mtu anaweza kapata matatizo gani pale kama asipotumia folic acid?
Ya, kama nilivyoelezea kwamba matatizo makubwa ambayo mtu anaweza kuyapata ni tunaita deformities za mfumo wa fahamu ambao ni ubongo. Kuna kitu kinaitwa spina bifida. Nafikiri nitaonyesha picha ambazo wadau wanaweza kuona ili kuweza kujua tunachozungumza ni nini, kwa sababu bila kuona huwezi ukafikiri ni serious. Unapoona tatizo au mwenzako amepata hilo tatizo, ndio unaweza kujua kwamba kweli tunahitaji hasa kujikita kwenye masuala ya folic acid, matumizi ya folic acid.
Okay, sawa. Mwisho unatushauri nini kwenye hichi kitu?
Yeah, kwa ujumla ninashauri wadau, familia ambazo zinataka kuongeza watoto, hakikisha kwamba unaenda kwanza kwa daktari pale unapotaka kupata mtoto au unapotaka kupata ujauzito, upewe maelekezo sahihi, na baada ya hapo unapopewa maelekezo sahihi yafuate maelekezo hayo, kisha ingia kwenye mechi. Baada ya hapo matunda yatakuwa ni mazuri. Tusi skip hiyo process, hizo hatua tusiziruke. Unajua siku hizi tunasema bahati mbaya ilikuja kwa bahati mbaya. Watu wanaweza kuambiwa bwana usipate mimba labda miaka 4, miezi 6 inapita tu mtu kashapata ujauzito. Kwa hiyo haya mambo yanaweza kubadilika kama tukianza kwanza kwenda kwa daktari, alafu baada ya hapo tukapewa ushauri.
Unajua kuna kitu kimoja ambacho sana kinaweza kikatokea. Saa nyingine hata wasichana hawajapanga labda kupata mimba, si vijana ndio tunasema msichana nampenda, usitaki kumwacha wewe.
Kweli, kweli.
Kwa hiyo namwekea mimi mikakati ya kumfanyia makusudi.
Makusudi.
Sasa ukuta mwanamke anaweza kupata changamoto. Na sisi wanaume sana haitatu affect kiupande mwingine.
Yeah. Na ni kweli kwa sababu haya matatizo yakijitokeza, mtu ambaye anabeba lawama ni mwanamke.
Yeah.
Yaani mwanamke mpaka aondoke kwenye zile lawama zinachukua muda mrefu sana, mpaka akae na daktari aeleze kwamba hii ni tatizo ambalo linaweza kujitokeza kwa mtu yoyote, nafasi ipo kwa mtu yoyote kupata hili tatizo. Kwa hiyo unaweza kujikuta watu wengine wanaweza kufikia labda kuna watu wamemfanyia ndumba, Unajua mazingira yetu.
Yeah. Yeah, ni kweli, ni kweli.
Na lazima wajue kwamba hivi vitu vinapatikana kwenye vyakula. Kwa hiyo sio ndumba tu. Ukijikita kwenye baadhi ya vyakula ambavyo vinaweza vikawa na hizi folic, unajikuta kwamba unakaa katika hali nzuri zaidi kabla hujapata ujauzito.
Asante sana dokta kwa hilo. Ila kwa leo tunaenda kuishia hapa. Tunasema asante kwa wote mnaofuatilia kipindi chetu. Naomba msisahau kubonyeza kitufe cha kulike na kusubscribe ili muweze kupata pia matoleo yetu yanayokuja mapya. Tunashukuru sana.
Asante sana.